Nyie watoto, mnamfanyia nini baba yangu?
Mateso, manyanyaso yatawala, ni huzuni na vilio kila kona. Ni mateso, manyanyaso yatawala, ni huzuni na vilio kila kona.
Baba, upo sawa babangu?
Usilie, usihuzunike, usilie, usihuzunike. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Twaijua leo, hakuna ajuaye kesho. Usilie, usihuzunike.
Unaona? Wewe njoo hapa. Umeona? Umeona mwenyewe amekuja mwenyewe amekuja. Njoo.
Umeleta ubwabwa?
Wewe.
Chai, lete chai.
Wewe kelele. Wewe unaona mimi sina akili, si ndio maana yake? Eh? Mimi unaona bwege. Wewe siku ya ngapi leo nyumbani hujarudi hapa? Kwa hiyo wewe unaleta madanga huko unadanga unaletea mimi pwilili hapa ndani, si ndio maana yake? Yaani wewe kila siku Mungu ananipa lawama. Alafu leo hii lawama unaanza wewe. Sasa ngoja. Wewe moja njua. Unajua wewe mke wangu mimi unapenda kunitesa sana. Sawa? Na mimi nakupenda. Wewe sisi kama mimi sikupendi mke wangu. Mbona mimi nakupenda sana? Eh? Sasa inafika hatua mpaka unalala nje kweli jamani. Eh? Matatizo kibao unanipa mimi. Mara sijui nimefanya nini, ndio hiyo unalala nje. Acha hizo bwana. Unajua mimi mwenyewe napenda uone kila siku, mimi sipendi kelele huko.
Kaniletee, kaniletee chai.
Unajua mimi nachukia sana nikiwa nalala nje. Sasa hivi ningesema nikwambie ulipotoka na ndio umetoka wapi. Unajua mimi huyu mkono.
Nimechoka na matatizo yako. Nimechoka. Hivi ni mwanamume gani ambaye usiokuwa na akili wewe? Eh? Ni mwanamume gani ambaye usiokuwa na roho hata ya huruma hata kidogo? Nimepotelewa na mwanangu. Haujali, haufikiri. Yaani una relax tu unakunywa pombe zako hizo za kipumbavu pumbavu. Pia mwanangu umemtoa kafara. Amekukosea nini wewe? Sasa nimechoka. Ni heri niondoke mbali kuliko kukaa katika hii nyumba ambayo isiokuwa na amani. Kama uliweza kumuua mtoto wangu au mtoto wako, utashindwa kuniua na mimi? Nimechoka.
Basi mke wangu basi. Naomba nisamehe sana. Mimi ndo nimekukosea mke wangu. Mimi pia binadamu sijakamilika. Mm?
Na mapungufu yangu mimi mwenzako, mke wangu, nisirudi tena, haki ya Mungu mimi. Hiyo imetokea tu na itakuja kutokea tena mke wangu. Sasa mimi naomba kuambia kitu kimoja, nisamehe, tuishi kama Adamu na Hawa. Mke wangu, basi nitaondoka mimi humo ndani, mimi nitaondoka humo ndani ili wewe ukae na mama. Sitaki mama apate tabu. Mimi nitaondoka mama, mimi naondoka mama yangu, lakini nakupenda sana baba. Mimi naondoka mke wangu, lakini hizo nguo zangu zitakuwa kama sadaka kwako, iwe kama kumbukumbu tu, ukiangalia usawasawa kama umeniona mimi vile. Bye mama. Na hata ndani huko siingii, ndo naenda.
Mama, hivi kitendo unachomfanyia baba, anatoka nyumbani anacheza na watoto mtaani, wanamdhalilisha mama, hivi unadhani ni vizuri?
Sasa wewe kwa nami nifanyeje? Nimfungie ndani au kitu gani?
Hata kama mama, yaani mama yangu upo kwa wazazi wengine, yaani kweli unamwacha baba anacheza na watoto anamvua nguo kweli mama?
Kwa hiyo watoto wamekwambia kwamba mimi niliwatuma waende wakamvue nguo, si ndio? Hivi wewe kinachokuuma wewe hapo zaidi ni kipi? Kuvuliwa nguo au ni nini? Hivi unajua wanakijiji wangapi wamemvua nguo babako wewe? Unalijua hilo? Si mpaka nikwambie mimi.
Yaani mama nakuchukia.
Wewe unanijibu nini wewe? Unanifanya nini? Nuru wewe kuniambia mimi unanichukia wewe? Hivi wewe umenizaa mimi au mimi nimekuzaa wewe? Eh? Wewe unanichukia mimi, si ndio? Shida zote nilizozipata kwa ajili yako wewe leo hii unanichukia, si ndio eh? Sasa nisikilize. Nuru wewe kama hukulala hapa tumboni mwangu mimi miezi 9 nikakuzaa mshenzi wewe. Leo hii unaniambia mimi hapa unanichukia. Nitakachokufanyia Nuru sijali we mwanangu wala kitu gani, na nitakuonyesha. Unataka kunijibu nini wewe eh? Nimekwambiaje wewe eh? We kimya kimya. Nimesemaje? Mimi nani? Nani mimi?
Mama.
Mama eh? Unatakiwa ufanyeje? Jibu, ufanye nini? Wewe tulia wewe. Nimesemaje? Nimesemaje? Sema, sema. Unatakiwa ufanyeje?
Nikuheshimu.
Kiburi ufanyeje? Kuanzia leo hii shika adabu yako kunizoea mimi wewe. Mjinga mmoja wewe.
Naomba msaada wako mkubwa sana ndugu yangu. Mimi nimegombana na mke wangu nyumbani kwangu kule. Mke wangu akataka kuondoka. Unaona bwana. Sasa nikajiuliza, yeye akiondoka na yule mama ataenda naye wapi? Mama mwenyewe yule hajielewi, hajitambui, wala haelewi chochote kile yule mama. Unaona? Mimi nikaona bwana niondoke mimi. Nikaepusha lawama tu. Mimi nyumbani kwangu pale sina amani ndugu yangu, sina amani kabisa. Nimekuja kwako kwa sababu wewe binadamu mwenzangu. Naomba unisaidie ndugu yangu, nipe hifadhi kwenye nyumba yako hii muda mfupi tu.
Hilo siwaze blaza, ondoa shaka. Sawa? Hapo umeshafika. Geto lenyewe ndio ili hapa ili. Hapa naishi peke yangu tu. Kwa nilikuwa nimeshapata rafiki kama wewe, inakuwa unyama sana blaza. Usiwaze, hapo umeshafika. Sawa? Usiwaze blaza. Sawa, wewe mtoto wa kiume mwanangu, tunaishi. Sawa? Zetu.
Taratibu.
Si nitakubeba? Nitakubeba. Hujaoga, mchafu, uoge, nitakubeba.
Alimnunulia shangazi yake.
Subira. Umeona mimi mwanaume ambaye sina akili, mwanaume mpumbavu ambaye sijui kufikiria, si ndio? Sasa nishajua ukweli wote.
Unanichekesha sana. Kwa hiyo ukishajua ukweli,
Unataka kujua kwamba nikishajua ukweli nitafanya nini? Najua kwamba una mtoto wangu. Umetangaza kijiji kizima kwamba mtoto ni wa huyu unayeishi naye, si ndio? Sasa nakupa option hizi, ufanye mapenzi na mimi au nitangaze kijiji kizima kwamba huyu mtoto ni wa kwangu.
ilikuwa mwanzo na sio sasa. Siwezi tena kurudia matapishi ambayo niliyatapika. Hivi unajisikia unachokiongea?
Unataka ujue nafanya nini? Ngoja uone, ama zako ama zangu.
Kuna dharau inaendelea hapa kijijini. Mzee Samueli ananidharau, na huyu lazima tumfundishe adabu. Mtoto wake amekuja, alafu anakuja kunisalimia siku anayotaka yeye. Hii ni dharau kubwa, ni dharau kubwa kwangu. Mkamfundishe adabu pakubwa.
Lakini mkuu, hata mimi pia Nuru ananidharau sana. Nuru amebadilika, hataki kabisa kuniheshimu mimi.
Nuru,
Ndio mkuu.
Nuru, Nuru ni mtoto mdogo sana, hawezi kutuwekea dharau. Sasa nasema hakikisha Nuru anakuja hapa.
Ndio mkuu.
Na wewe?
Kwa upande wangu mkuu, sina neno. Nikiwa nalo wala sitosita, nitakufuata.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kumuumiza mwingine. Imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine. Imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.
Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
Kila kukicha mauzauza hayaishi,